Kwenye maisha kuna vipindi mbalimbali, kuna mambo mbalimbali yanaweza yakawa yanatokea kwenye maisha yako, ukajihisi uko dunia peke yako, au ukajihisi kuzimu imehamia duniani. Na hii imekuwa ni kawaida ya binadamu kupitia matatizo mbalimbali, kupitia shida mbalimbali. Na shida hizi hazichagui dini wala kabila, sura, urefu wala jina, wala sehemu unayotokea. Msanii wa Bongo Movie Miriam Jolwa au kwa jina maarufu Jini Kabula, ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kushika kasi na kuweza kufahamika kupitia tamthilia ya Jumba la Dhahabu, ambayo ilimfanya afahamike sana kutokana na kuweza kuigiza kwa jina la Jini Kabula. Baada ya kuigiza kwa muda mrefu, Jini Kabula alizidi kupata umaarufu na hivyo kuingia kwenye listi ya wasanii wazuri ambao wanapatikana nchini Tanzania, ambao wanafanya sanaa ya maigizo. Lakini miaka ya baadaye, Jini Kabula aliweza kukumbwa na matatizo makubwa ambayo yalimfanya aonekane kama mtu asiye na uelekeo. Taarifa zilianza kusambaa kwamba Jini Kabula ana tatizo la akili, na hivyo watu wengi kudai kwamba Jini Kabula amekuwa kichaa. Na hili liliweza kutokana na kwamba maongezi yake ambayo alikuwa akiongea, alikuwa anaongea vitu ambavyo watu walikuwa wanahisi mtu anayetakiwa kuongea maongezi hayo ni mtu aliyechanganyikiwa. Jini Kabula alikuwa akiongea vitu mbalimbali ambavyo inaonekana haviwezekani, na hivyo watu wake wa karibu wakawa wanadhani kwamba Jini Kabula ameugua kichaa. Na baada ya kutafutwa na waandishi wa habari muda mwingi, kulikuwa na ugumu sana wa kumpata, lakini hata hivyo baadhi yao walifanikiwa kumpata, na waliomuuliza na kufanikiwa kumhoji, alionekana ni mtu ambaye anapitia kwenye kipindi kigumu na hivyo anahitaji msaada. Lakini kama ilivyo kawaida, unapokuwa kwenye matatizo, wale unaodhani watakusaidia hawawezi kukusaidia tena, na wale ulikuwa ukiwategemea wanakuwa mbali na wewe. Na kutokana na kuweza kukimbiwa na watu mbalimbali, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa bega kwa bega na Jini Kabula, na suala hili liliweza kumfikia Jacqueline Wolper ambaye tarehe 2 Agosti 2017 kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika, "Kabula wangu, natamani niongee mambo mengi sana juu yako, lakini natamani hata kukusaidia urudishe akili yako. Swali ni kwamba nimechelewa? Na kama nimewahi, je, nitafanikiwa kweli? Sasa tuzungumze jambo jamani, maana sijui hizi taarifa tunazipata Insta, naona na langu niongee Insta. Wanatasnia wenzangu, tunamsaidiaje mwenzetu? Nini kimemkuta? Kipi je? Nayoyasikia ndiyo hayo? Mbona kuna wataalamu wanapatikana naye anakaa sawa? Basi Watanzania wenzangu, naombeni tuchangie maoni yenu hapa. Sasa nipo safarini, kesho au kesho kutwa nikijaliwa tukutane kwa pamoja. Bongo Movie, tumfuate alipo jamani, tujue tumsaidiaje. Nimeona video anaongea, sijui nimechanganyikiwa maskini mi, hata nashindwa kuandika jamani." Huu ulikuwa ni ujumbe wa Jacqueline Wolper ambaye alisikitishwa sana na kuzipata taarifa za Jini Kabula kuweza kuugua kichaa au kuwa na matatizo ya akili. Lakini licha ya hivyo, baadaye kuna taarifa zilianza kusambaa kwamba Jini Kabula ameweza kupatwa na ugonjwa wa ukimwi. Na taarifa hizi ziliweza kuwaumiza watu wengi, na wengi walikuwa wakimpenda Jini Kabula walianza kusikitishwa kwa sababu walidhani huu ndio unaweza kawa mwisho wake. Kama ana ugonjwa wa ukimwi alafu ana tatizo la akili, inawezekana asizingatie matibabu, na ukizingatia kwamba watu wengi walionekana kumkimbia na hivyo angeweza kuwa anaishi kwenye mazingira magumu. Hivyo suala hili liliwaumiza watu wengi sana. Lakini kwenye baadhi ya mahojiano ambayo alikuwa akihojiwa, Jini Kabula alikanusha kuweza kuugua ukimwi, lakini pia alidai kwamba muda mwingine kweli alikuwa na tatizo kwenye akili yake haijakaa sawa, lakini yeye sio kichaa, kwamba ni matatizo ya kawaida yanayotokana na magonjwa mbalimbali ambayo mtu anakuwa hajielewi vizuri au akili yake haijakaa sawa. Giza linapozidi kutanda, basi kuna karibia kukucha. Baada ya kupitia matatizo hayo, Jini Kabula alipotea machoni na midomoni mwa watu, na watu wakawa wanajiuliza Jini Kabula ameelekea wapi.
Lakini baadaye zilikuja taarifa kwamba JINI KABULA alienda jijini Mwanza kwa kaka yake, na huko alikwenda kupatiwa matibabu na akapona kabisa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba JINI KABULA anadaiwa aliamua kuokoka na kuachana na mambo yote ya duniani, na hivyo kutokana na kuokoka kwake huko, basi JINI KABULA aliweza kupona na kuweza kupata afadhali na kuweza kurudi kwenye hali yake. Na hivi karibuni wakati msanii Ommy Dimpoz anaumwa, JINI KABULA aliweza kuonekana akiwa amecomment kwenye moja ya sehemu ambayo watu walikuwa wakilalamika kuhusiana na kuumwa kwa Ommy Dimpoz, naye alidai kwamba wasanii wanarogana sana na hivyo waache kulogana kwa sababu inawaumiza watu wengine pale wasanii wanapowatoa kafara watu wengine. Na hivi sasa kupitia mtandao wake wa Instagram, JINI KABULA amekuwa akionekana ni mtu ambaye amerudi kwenye afya yake na mambo yake yanakwenda vizuri, na hivyo ana afya njema. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment kuhusu chochote unachokiwaza, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na Bongo Fasta. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa.